Kabla ya kuamua jambo, unahitaji kupata utulivu kwanza kabla haujafanya maamuzi. Kabla ya kuamua jambo lolote lile, unahitaji ufanye utulivu kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Maamuzi unayoamua yamebeba matokeo chanya ikiwa umepata neema ya kuamua vizuri. Na maamuzi unayoamua yanaweza yakabeba matokeo hasi ikiwa umekosea namna ya kuamua. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mwandishi wa Zaburi anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu wangu. Huyu mtu ana maana gani? Anamaanisha hivi, anahitaji neema ya Mungu kwenye yale maneno anayoyaongea, kwa sababu neno la Mungu katika kitabu cha Mithali linasema mtu atakula matunda ya midomo yake. Na pia neno la Mungu linasema umetegwa kwa maneno ya midomo yako. Sasa unahitaji kuomba neema ya Mungu na kuwa na utulivu mkubwa kabla hujaongea, kwa sababu unachokiongea kina matokeo hasi au chanya kwenye maisha yako. Kama unachoongea ni sahihi mbele za Mungu, utapata matokeo chanya. Kama unachokiongea sio sahihi mbele za Mungu, utapata matokeo hasi. Lakini anasema mawazo ya moyo wangu, kwa sababu kile unachokiwaza ndicho ambacho kinakupelekea utamke au uandike au utende. Ukiona mtu ameandika kitu, ni kitu ambacho kimetoka kwenye mawazo ya moyo wake. Neno la Bwana linasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Kile ambacho utaongea ni kile kilichojaa ndani ya moyo wako. Sasa kabla ya kukiongea, unahitaji umuombe Mungu akujalie neema ya kwamba upate kibali mbele zake. Ukiwa na kuzingatia jambo hili, maamuzi yako ndiyo matokeo ya kesho ya kile ambacho umekiamua. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Hauwezi ukavuna usichopanda. Ukipanda maharage, usiweke mikakati ya maandalizi kwamba unataka uvune mahindi. Utavuna maharage uliyoyapanda. Kuna jambo linaweza likawa kwako limekupa amani, lakini mbele za Mungu si sawa. Kuna jambo linaweza kukupa amani, lakini mbele za Mungu si sawa. Ndio maana neno la Bwana linasema njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana uzipima roho. Lakini Bwana uzipima roho na kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Lakini pia nimekuambia ya kwamba neno la Mungu pia linasema katika kitabu cha Mithali, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Shetani alimshawishi Daudi ahesabu watu. Baadaye Bwana anamwambia Daudi, kwa kukosea kwako kufanya maamuzi ya kile kitu ambacho sijakuagiza ufanye, tauni imekuja juu ya taifa langu, kwa sababu wewe kiongozi umekosea. Mateso ambayo yanawatesa watu wengi ni makosa na maamuzi na mbegu za wazazi wao walizozipanda kabla yao hata hawajazaliwa. Kuna maisha fulani hivi waliyaishi. Hayo maisha ndiyo yamewafanya hata vizazi vyao waishi hivyo hivyo. Kitabu cha Maombolezo sura 5, Yeremia anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Sisi tumeyachukua maovu yao. Kosa alilotenda baba wa imani Ibrahim la kutokuilinda ile sadaka kwa maelekezo ambayo Mungu alimuelekeza, ilimpelekea Mungu amwambie Ibrahim kwamba wewe utakufa katika uzee mwema, lakini kwa kosa hili uzao wako utaenda utumwani muda wa miaka kadhaa. Wana wa Israeli hawakwenda utumwani kwa sababu walikosea wao. Lilikuwa ni kosa la baba yao Ibrahim. Lilikuwa ni kosa la baba yao Ibrahim alilokosea. Bwana alimpa maelekezo ya namna ya kutoa sadaka. Kuna namna akufuata masharti. Bwana akamwambia Ibrahimu, kwa kukosea huku Uzao wako nitaupeleka utumwani miaka kadhaa. Kwa hiyo ile miaka 400 ambayo wameenda wamekaa utumwani ni miaka ambayo sio kwamba walikosea wale watoto. Ni baba alikosea. Kuna mahali nataka unielewe. Kuna mitihani ambayo umeshindwa kuivuka kwenye maisha yako ya kiroho. Kuna mitihani midogo midogo tu, midogo midogo tu. Unatangaza kwamba nauacha wokovu, mimi naacha huduma. Nataka nikwambie, maamuzi unayoamua leo kwako yanaweza yakawa sawa, ila matokeo utayaona kesho kwako na uzao wako, kwako na uzao wako. Ibrahimu anajaribu kudanganya alipokuwa na mke wake Sara, anakutana na mfalme, wanamuuliza huyu ni nani? Anasema huyu ni dada yangu. Amefanya maamuzi hayo, na kwa wakati wake aliona kama vile amewini, sawa. Japo baadaye mfalme alikuja kugundua kwamba Sara ni mke wake. Na ukiangalia ni kama vile wengine wanasema kuna uongo mtakatifu. Ila maamuzi ya kudanganya aliyoyafanya, ile roho haikumuacha Isaka. Hali ile ile ambayo alishindwa kuivuka ya kiroho, Isaka naye akakutana na mtihani ule ule, naye akashindwa kuvuka ile hali aliyokutana nayo kiroho, naye akadanganya kama baba yake. Siku zikaenda, Yakobo anazaa watoto wakina Yusufu, wakina Reuben na wengine, na wakina Benjamini. Yakobo ambaye ni mtoto wa Isaka, ile roho na maamuzi ya kudanganya, Yakobo anakuja kudanganywa na watoto wake ya kwamba mwanaye Yusufu, mwanaye kipenzi, ameliwa na wanyama wakali. Wanasema yamkini ameliwa na wanyama wakali, maana tumepata vazi lake huko machungani na tunaona lina damu. Kumbe wamechukua damu ya mwanambuzi wamepaka, na wamemchukua Yusufu wamemuuza utumwani. Hii hali inatesa familia kwa sababu ilimshinda baba. Baba kuivuka hii changamoto. Kwa hiyo wanazaliwa kina Isaka nao walipokutana na ile changamoto hawakuvuka. Sikiliza, sikiliza nikupe fundisho. Sikiliza nikupe fundisho. Roho Mtakatifu ananipeleka mbali kidogo. Iko hivi. Shetani ni roho iliyopo mahali popote. Hauwezi kumkimbia shetani, ila una uwezo wa kumshinda ukiwa uko imara kiroho. Na Mungu pia ni roho, mahali popote yupo. Anapokaribishwa na watu wanapotengeneza mazingira ya kumruhusu awepo, anakuwepo na anawasaidia watu na anahudumia. Maana yangu ni hii hapa. Maana yangu ni hii.